Naam, tunaanza movie yetu na huyu jamaa aitwaye Vincent. Ana mpenzi wake aitwaye Mirabel, ila mimi na wewe tutakuwa tunamuita Mimi. Mpenzi wake bwana ana wivu kinoma noma. Vincent alipokutana na rafiki yake wa zamani aitwaye Kelly aliyesoma naye, wakiwa bado wanaongea, Mimi akawa ametokea. Vincent akamtambulisha. Kelly alipomsalimia Mimi akauchuna. Vincent alitamani aongee na rafiki yake Kelly japo kidogo, ila Mimi akawa anasumbua akidai waondoke. Vincent alipoomba hata dakika moja hakupewa. Akaomba angalau abadilishane mawasiliano na Kelly. Mimi alianza ugomvi moja kwa moja, yani hachelewi hata kidogo. Jamaa kila anapotaka kugusa simu, Mimi anamkokota na kumtukana, hivi wewe una kichaa? Nimesimama hapa na unataka kuchukua namba ya mwanamke mwingine? Hivi unajielewa wewe? Mimi alimgeukia Kelly na kumtukana akimuomba aondoke. Kelly aliondoka zake huku Vincent yeye akiendelea kuoga matusi. Anajaribu kumtuliza Mimi, ila Mimi hamuelewi kabisa. Alimnyang'anya ufunguo wa gari, akazama ndani na kuwasha gari akaondoka zake, huku akimwacha Vincent akiaibika. Upande wa pili kuna huyu mwanamke aitwaye Zalon. Amekuja kuonana na jamaa aliyekutana naye mtandaoni. Aliporejea alianza kuomba msamaha kwa kuchelewa kwake. Jamaa alipomwona na uzuri wake, alimwambia asijali na yupo tayari kumsubiria maisha yake yote. Zalon aliachia tabasamu pana huku jamaa akiendelea kumsifia. Zalon alishukuru. Jamaa akamkaribisha akae. Jamaa aliendelea kumwaga sifa akisema amependeza kiasi kwamba kasuku na ndege tausi hawasogei. Zalon aliendelea kucheka kwa furaha huku akishukuru. Ila ghafla alianza kutetemeka. Jamaa akashtuka na kumuuliza uko sawa? Zalon alijibu kwamba yupo sawa, ila tayari akawa ameshaanza kushikwa na degedege. Aliendelea kutetemeka hadi akaanguka chini. Jamaa alichukua kinywaji chake hata bila kumsogelea. Watu waliokuwepo pembeni wakaja fasta kumsaidia. Jamaa alizidi kulalamika akidai alitaka kumuingiza mkenge. Alichukua simu akaendelea kulalamika, kisha kaondoka bila hata kujali hali ya Zalon. Hii movie inaitwa Love, Lies and Broken Minds. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Chinedu Benjamin TV. Kwa wale wageni wetu niwakumbushe kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi ziwafikie wengi zaidi. Unayemtega sikio ni mimi Evra Shadrack Kamangila, the guy from East Africa. Twende kazi. Tunaendelea movie yetu ambapo tunamwona Vincent akiwa amerudi nyumbani na kumkuta mpenzi wake Mimi akimwandalia chakula. Jamaa alishtuka na kumuuliza unafanya nini wewe? Mimi akajibu kuwa anampikia chakula akipendacho huku akicheka. Vincent mwenyewe alishindwa kujikaza bwana, akajikuta anacheka. Vincent alimtaka muonyeshe kamera maana haamini kinachoendelea. Mimi anajibu kana kwamba sio yule binti aliyemtukana. Vincent alikasirika na kuanza kumchana. Hivi inakuwaje wewe? Unaniaibisha mbele za watu, afu nakuja hapa nyumbani kunipikia. Unaniona mjinga sio? Mimi alipoanza kujitetea, Vincent alimtaka azime jiko lake kisha aondoke. Mimi alianza kuomba msamaha akidai kwamba amefanya yale yote kwa sababu anampenda. Vincent yeye aliendelea kumuomba aondoke kwake. Mimi alimfuata huku akiendelea kuomba msamaha. Upande wa Zalon tunamwona ameshafika nyumbani, na ukweli ni kwamba Zalon anaumwa kifafa na hali hii inamtesa sana. Pamoja na hayo, Zalon ni mtoto wa kipekee wa daktari bingwa, pia mumiliki wa hospitali kubwa pale mjini. Mzee aliporudi nyumbani na kumkuta Zalon wake amekaa akionekana mwenye mawazo sana, moja kwa moja aligundua kilichotokea. Alipoanza tu kuongea naye akimpa pole, Zalon alianza kulalamika. Baba, wewe uliniambia kwamba dawa zitanisaidia. Baba, kumbuka uliniahidi na ukaniahidi tena. Baba Zalon alijibu kuwa naye alidhani dawa zitafanya kazi. Zalon alianza kuongea kwa hisia akiuliza kimetokea kitu gani, maana hapendi anavyozidi kuzagaa mtandaoni, na hali ile ikimkumbusha kuwa yeye si kama binadamu wengine. Baba yake alijitahidi kumpa moyo bila mafanikio, maana Zalon aliendelea kulalamika akisema kuwa alikuwa na shauku kubwa ya kukutana na ule jamaa, maana alikuwa tayari ameshampenda. Hata baba yake alivyoahidi kumsaidia, Zalon alijibu kuwa ni dhahiri baba yake ameshindwa. Alinyanyuka na kuondoka zake. Baba Zalon alibaki akionekana mwenye maumivu makali. Hakuna kitu ambacho kinauma kama kuweza kuwafanyia kitu watu wengine, ila ukashindwa kumfanyia yule mtu ambaye unampenda sana, hasa kwa mtoto wako. Upande wa ndugu yetu Vincent, naye anapitia magumu kutoka kwa mpenzi wake. Baada ya kumfukuza na kudai kwamba hamtaki kwake, Mimi alikuja na kupaki gari mbele ya geti lake, hivyo mshikaji hawezi kutoka. Jamaa alipomfuata na kumuomba atoe gari, Mimi alianza kuomba msamaha. Vincent alipoonekana kukaza, Mimi alianza kumsomea mistari ya Biblia akimkumbusha kuwa inabidi amsamehe ili Mwenyezi Mungu naye aweze kumsamehe pia. Vincent alipodai kwamba amechoka timbili zake, Mimi aliapa akiahidi kutorudia. Vincent alilazimika kumsamehe ili mradi tu ampisha aende gym. Siku iliyofuata Zalon alimpigia yule jamaa aliyemtelekeza mgawani. Jamaa alijitambulisha na kuuliza naongea na nani. Zalon aliposhtuka na kuuliza ikiwa tayari ameshafuta namba yake, moja kwa moja jamaa akagundua anaongea na nani. Alianza kumtukana na kumwambia kwamba ni mtu mbaya aliyetaka kumtwisha mizigo ambayo sio ya kwake. Alimtolea maneno machafu sana, akidai kwamba yeye sio mwanamume wa kurubuniwa na wanawake wanaumwa vifafa. Alimkanya vikali na kumtaka afute namba yake, pia asiendelee kumtafuta kamwe. Aliendelea kumkejeli eti amtafute mwanaume mwenye magonjwa ya maajabu kama yeye, kisha akamkatia simu. Kutokana na maneno makali aliyotamkiwa, Zalon alishindwa hata kula.
Hadi mfanyakazi wao alimfuata chumbani na kumbembeleza, ila akagoma. Baba Zalon akiwa mezani na kuonekana mwenye mawazo sana akimsubiria binti yake aje wachangie chakula. Yule mfanyakazi alirejea na kusema kuwa Zalon amedai hana hamu ya chakula. Babake alitafakari kidogo kisha akaanza kula. Upande wa Vincent akiwa gym, kuna bidada fulani alimfuata na kumwomba msaada. Jamaa alikubali na kuanza kumsaidia. Wakiwa ndo wanaanza, Mimi akawa ametimba. Moja kwa moja kaanza vurugu. Vincent anajaribu kumuongelesha ila hata amjibu. Alianza kumwandama yule mwanamke akisema hizo mbinu anazotumia kuwatafuta wanaume kwa mpenzi wake zimedunda, yaani hawezi kumpata hata kidogo. Yule mwanamke hakujibu chochote na kuamua kuondoka. Mimi alipandisha sauti na kuendelea kumtukana, huku Vincent naye akimshikilia na kujaribu kumtuliza. Mimi aliendelea kumwandama akidai mazoezi hafanyi maana hata kiuno hana. Vincent alionekana kuchanganyikiwa. Juu ya aibu aliamua kuondoka, huku Mimi akimwomba aendelee kuwepo pale ili amsaidie kufanya mazoezi. Upande wa Zalon naye mambo ni magumu. Kila akienda kazini ile hali inazidi kumtokea. Alirejea nyumbani akiwa hajisikii vizuri. Babake alipojaribu kuongea naye Zalon hakujibu chochote. Alipofika chumbani na kufunga mlango, alikaa chini na kuanza kulia.
Kwa nini nateseka namna hii? Mungu, kwa nini? Au kuna dhambi nitakuwa nimeitenda huko nyuma inasababisha niendelee kuteseka hivi? Kipi nilichokikosea? Maana mizigo hii ni mizito sana kwangu. Kwa nini naendelea kuteseka hivi? Si bora uchukue uhai wangu.
Aliendelea kulia kwa huzuni huku akiyatamka maneno mazito yaliyoulemea moyo wake, akiomba kutoendelea kuishi vile, akiomba Mwenyezi Mungu amsaidie. Upande wa Mimi tunamwona yupo kwa Vincent huku akigombana na mlinzi wake. Anataka kuingia ndani ila Vincent ametoa amri ya kwamba hataki kumuona pale. Aliendelea kuleta fujo hadi mlinzi alipoamua kuingia ndani kumwomba Vincent amruhusu aingie. Vincent alichomwambia mlinzi wake ni kuhakikisha Mimi anaondoka. Alimtishia kumkata kichwa endapo atashindwa kutekeleza alichomwambia. Mida ya asubuhi upande wa Zalon tunamwona anatumia dawa. Anajitahidi kufuata ushauri wa daktari ambaye ni baba yake. Mida ya baadaye akiwa kwenye kazi zake, kumbe akawa yupo mtaa anapoishi yule jamaa aliyemtelekeza mgawani. Alipomwona na kutaka kwenda kupanda gari, ghafla alidondoka. Yule jamaa alipita kama hajaona kitu. Msaidizi wake alimkimbilia na kuanza kupiga mayowe akiomba msaada, huku Zalon naye tayari akiwa na degedege. Ni ngumu kwetu sisi kujua hawa watu wanachokipitia, ila ni dhahiri kwamba hawa watu wanateseka sana. Upande wa Vincent kama kawa, mpenzi wake Mimi ameamka asubuhi mapema kuja kumuimbia ili aweze kumsamehe. Mimi anamuimbia huku akimgusagusa na kumuita majina mazuri ili amsamehe. Vincent alikasirika akamtaka aache ujinga anaofanya. Kila siku atakuja na staili mpya ya kuomba msamaha hadi lini? Watu bado wamelala ile yeye bado anapiga kelele. Mimi anadai amekuja pale kuomba msamaha maana jamaa hapokei simu wala kujibu meseji zake. Vincent anaendelea kumkataza ila Mimi anazidi kuimba. Ilibidi jamaa atoe ahadi ya kuwa akitoka kazini watakao yazungumze. Hata hivyo Mimi hakumruhusu aondoke hivyo. Alimkumbatia na kumganda huku jamaa akijaribu kujinasua. Vincent akiwa anahangaika na Mimi wake, huku mlinzi naye anasikia hasira, sijui ndio anatamani ampige. Upande wa Zalon tunaona ameshafikishwa hospitalini kwa baba yake. Na kama ilivyo ada, mzee alipomaliza kumhudumia, alikaa pembeni huku akisubiria azinduke. Upande wa Vincent aliporudi nyumbani, alimkuta Mimi akiwa amemwandalia chakula. Vincent alijaribu kuzuga kwamba ameshakula tayari, ila Mimi akambembeleza bwana. Na huyu mwanamke anamjua vizuri, hivyo anajua ni sehemu gani ya kugusa jamaa lainike. Vincent aliletwa hadi mezani, ikabidi akubali sheria. Mimi akiwa ameelekea jikoni, Vincent alipigiwa simu na rafiki yake Banki. Baada ya kusalimiana, jamaa alimwambia kuwa amempigia simu ili amwazime gari. Vincent bila hiana alikubali, akamwambia aje aichukue ila hakikisha asubuhi mapema amesharudi. Baada ya kumaliza kuongea na rafiki yake, Vincent alianza kuutandika msosi, maana nakubali mapishi ya Mimi. Upande wa kwao na Zalon tunamuona baba yake akiwa anaongea na mtu. Zalon bwana naye akawa ndo anatoka. Alipita hata bila kumsemesha baba yake. Baba yake alimuita na kumuuliza anakwenda wapi. Zalon alipomwambia baba yake kwamba anaelekea baa kupata mbili tatu, baba yake hakuonekana kupenda maamuzi yale, akimkumbusha ni namna gani sehemu kama ile ni hatari kwake. Zalon alianza kulalamika akidai kwamba amechoka, hataki kuendelea kuishi kama mfungwa, pia haoni hata faida. Amejaribu kutii kila kitu anachoambiwa, ila anaambulia maumivu na aibu. Hivyo babake amwacha aende akaenjoy. Babake alijibu kuwa yupo anafanya kila anachokiweza ili hali yake iwe sawa. Hata hivyo alimjuza kuwa yupo anaongea na daktari mwenzake aliyesoma naye nje. Wanajadiliana ni dawa gani bora na nzuri itakayomsaidia. Kwa heshima zote Zalon alimwambia babake kwamba hajali na kuanzia muda ule ataishi vile ambavyo anavyotaka. Hatafuata tena ushauri wa daktari yoyote yule, na akaye akijua kwamba akipewa achague kati ya maisha yake na kifo, atachagua kifo. Alipomaliza kuongea maneno yale aliondoka zake huku babake akimuita. Zalon wala hata kugeuka. Babake akawa amemwaga yule mtu aliyekuwa akiongea naye. Tunamwona Zalon tayari ameshafika baa huku akigonga vitu. Kwa kuwa alikaa peke yake, Baka alipomuona ikabidi asogee.
Alipojaribu kuongea naye, kitu cha kwanza Zaron alichomwambia ni kwamba yeye anaumwa kifafa. Jamaa alihisi utani, akamwambia ikiwa anaumwa kifafa, naye pia anaumwa kifafa. Alimumiminia kinywaji, wakaendelea kunywa kwa furaha. Zaron aliponyanyuka na kuanza kucheza, ghafla alianza kutetemeka. Jamaa alimshika mkono akimuuliza ikiwa yupo sawa. Alidondoka huku jamaa akiendelea kumshikilia. Jamaa alianza kuomba msaada akiwa haamini kinachoendelea. Upande wa Vincent na mpenzi wake wakiwa wamelala, Vincent alionekana kutokuwa na usingizi. Simu yake ilivyoita na kutaka kuipokea, mpenzi wake Mimi alishtuka na kuiwahi. Alipoishika na kugundua kwamba ni rafiki yake aliyekuwa anapiga, alimpa simu jamaa akapokea. Baki akihemahema alimwambia kwamba yupo kwenye matatizo makubwa. Jamaa akashtuka na kumuuliza ni nini? Umepata ajali? Baki alimwambia kuwa yupo hospitalini na anahitaji msaada wake haraka iwezekanavyo. Jamaa anaongea na simu huku Mimi anakuja kusikiliza kila kinachoongelewa. Kuna watu wana wivu. Mimi alipomsikia Vincent akimwambia jamaa kuwa atakuwa naye muda sio mrefu, alianza kumuuliza unaenda wapi saa hizi? Vincent alimshangaa akimuuliza kwa nini anauliza maswali hayo ikiwa amesikia kila kitu kilichoongelewa. Mimi hakuonekana kuridhia, akimuuliza kuwa ataenda kufanya nini huko, maana yeye sio daktari. Kiubishi ubishi Vincent alitoka na kuondoka. Upande wa hospitalini tunamuona Baki akihangaika, yaani hatulii sehemu moja. Vincent alipofika na kusalimiana, alimwomba wakae amwelezee. Walipokaa Baki alianza kumsimulia kila kitu kilichotokea. Jinsi ambavyo Zaron alimwambia kuwa anaumwa kifafa, jamaa akahisi ni uongo. Aliponyanyuka kucheza kaanguka. Vincent alikasirika na kuanza kumtukana rafiki yake akimuuliza ni mtu wa aina gani. Anawezaje kumwacha mkewe nyumbani ambaye ni mjamzito anayekaribia kujifungua, alafu aende baa kutongoza tongoza wanawake wengine. Rafiki yake alijibu kwamba alienda huko kupoteza mawazo kidogo. Aliendelea na kusema kwamba Zaron anafahamika pale, yani kila nesi pale anamfahamu, inaonekana ni mteja wao mkubwa. Vincent alimuuliza kwa nini amempigia simu. Jamaa akamwambia mimi nataka kwenda kumuona mke wangu, wewe ubaki na huyo mwanamke hapa. Vincent alimshangaa akimuuliza ikiwa ni mzima. Baki alianza kumbembeleza akimwambia yeye ndo mtu pekee wa kuweza kumsaidia. Kabla hata hajakubali, mshikaji akawa tayari ameshanyanyuka na kuanza kushukuru. Alimuuliza chumba alicholazwa akamwelekeza. Basi akamruhusu aondoke. Mshikaji alitoka mbio aisee. Mida ya asubuhi Zaron alipoamka na kumwona Vincent, alishtuka na kuanza kumwangalia vizuri. Huku Vincent naye akiwa bado amepitiwa na usingizi. Zaron alipohisi kuwa baba yake anakuja, alizuga kana kwamba bado amelala. Vincent aliposhuka na kuanza kuongea na baba yake Zaron, alimweka wazi kwamba yeye ndo baba yake na ile ni hospitali yake pia. Vincent alionekana kupata amani. Baba Zaron alimwomba naye ajitambulishe. Baada ya Vincent kujitambulisha na baba Zaron kumhakikishia kwamba atakuwa vizuri, Vincent aliomba kuondoka akimwonyesha na wigi lake alipoliweka. Yule mzee alimwambia asijali. Vincent akaaga na kuondoka, yule mzee akiendelea kumshukuru. Vincent aliporudi nyumbani alikuta nyumba imefungwa. Ikabidi aelekee jimu kuchukua ufunguo kwa Mimi. Mimi kanuna bwana, anaamini jamaa alikuwa ameenda kuchepuka. Vincent aliomba apewe ufunguo akidai hataki kuwapa faida watu. Mimi alianza kupiga kelele na kumchamba, akimuuliza ni kitu gani alichokikosa kwake anachokipata kwa wao wanawake wengine. Alianza kumkumbusha anavyompa tunda vizuri na kuhakikisha amepanda mlima Kilimanjaro na kushuka salama. Kuwa anampikia, anafua nguo na kusafisha nyumba yake, akidai anafanya kila kitu ambacho mwanamke bora lazima amfanyie mumewe. Ila jamaa haridhiki. Mimi ambacho hakijui ni kwamba hatoi amani na wanaume wanapenda amani. Alipomaliza kumchamba alichukua funguo akamrushia kama mbwa. Funguo zilidondoka chini, jamaa hata hakujali, aliinama akazichukua na kuondoka zake. Mida ya baadaye tunamwona Zaron akiwa amefika ofisini kwa Vincent. Jamaa alimkaribisha akimsifia sana, akidai ni kama amemwona pacha wa yule aliyemwacha hospitali asubuhi. Zaron alishukuru na kuomba kukaa. Vincent aliendelea kumkaribisha akimwambia ajisikie kama yupo ofisini kwake. Baada ya kukaa, Zaron alianza kumshukuru akisema kwamba akipata matatizo yale watu humkimbia. Imekuwa ajabu sana kuona mtu aliyekaa pembeni yake mpaka anazinduka. Vincent alijibu kuwa ni utu na binadamu na sio kitu kigeni kwa binadamu kufanya. Waliendelea kuongea wakionekana kama watu waliofahamiana kabla, hadi walipokubaliana kutoka na kwenda kula chakula pamoja. Walipofika huko waliendelea kuongea na kufahamiana kiundani zaidi. Pamoja na Vincent kuwa anajua hali ya Zaron, hakukuwa na chembechembe yoyote ya kumdharau au kumbagua. Walipiga stori kana kwamba ni watu waliofahamiana kitambo. Mida ya usiku Vincent aliporudi nyumbani, alimkuta Mimi akiwa pale, mlinzi akiwa amekataa kumfungulia. Vincent alimfuata na kumwomba atoe gari lake aingie ndani akalale, maana amechoka sana. Mimi alianza kumkumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anasema tusameheane mara 7 70. Akiwa hata hajamaliza kusema, Vincent alimkatisha na kusema kuwa anajua maagizo ya Mwenyezi Mungu. Vile vile Mwenyezi Mungu anapenda tupumzike, ndio maana alitupa hadi Sabato. Kama kawaida yake, Mimi alipotaka kuanza kutaja vitabu vya Biblia, Vincent alisema hata tukiachana na Mathayo, Yohana, Marko na Timoteo, kitabu cha Zaburi, tukaja Ufunuo wa Yohana na Mwanzo, na kuomba tafadhali tuache hayo yote, uniruhusu niende nikalale na kuomba. Mimi aliendelea kuomba msamaha akisema kwamba anajua amekosea na anajuta kwa kitu alichokifanya na ahidi kwa Mwenyezi Mungu kwamba haitajitokeza tena. Vincent alimjuza kuwa hana sababu ya kuapa, anachotaka tu ni ampishe aende akalale. Upande Upande wa Zaron mambo ameanza kuwa mazuri. Toka akutane na Vincent, anajikuta mwenye furaha hadi anaenda kumsaidia mfanyakazi wao jikoni kupika. Babake alipoona kitendo kile alifurahi sana hadi akamkumbatia. Vincent naye kabla ya kulala, kila siku alihakikisha amevuta waya na kusikia sauti ya mtoto mzuri. Siku zilisonga, urafiki ukaanza kunoga, hadi mazoezini wanaongozana. Utani na ucheshi vikaanza kutawala sehemu kubwa ya maisha yao. Vincent hakuwahi kuwa mchoyo. Siku zote alipokuwa naye alimkumbusha jinsi gani ni mzuri, alivyo na sauti tamu, cheko nzuri, tabasamu mwanana linalovutia. Kama nilivyokuambia, Vincent hakuwahi kuruhusu hata siku moja Zaron alale na kiu cha maneno ya mapenzi. Yaani kila ilipofika usiku, Vincent alivuta waya akimtakia usiku mwema bibie, huku akimtamkia maneno mazuri na matamu ya kimapenzi. Zaron alionekana kuwa mwenye furaha na kama ni kubambika, alibambika vya kutosha. Mimi naye kila asubuhi anakuja kupaki gari mbele ya geti la mshikaji. Siku hiyo alivyokuja bwana, jamaa alimkaribisha hadi ndani wakakaa, akamletea maji ya kunywa na kuanza kuongea naye. Vincent alimweka wazi kwamba amejitahidi sana kujaribu kuendana naye, ila ameshindwa. Ndiyo ni mwanamke mzuri aliyeumbika, pia mwenye vigezo vizuri vya kuolewa, ila tatizo ana kasoro moja ambayo inafuta mazuri yake yote. Mimi alianza kuongea na hisia, akidai kwamba sio makosa yake. Jamaa anajua historia yake, asijifanye kama hajui. Ni wazazi wake waliompelekea kuwa na hali kama ile. Aliahidi hadi kutafuta mshauri nasaha ili ashauriwe na aweze kuwa mtu bora. Hayupo tayari kuachana na Vincent. Vincent alikubaliana naye, akamjuza kuwa anatamani sana abadilike. Anaungana naye 100% katika swala la kutafuta mshauri nasaha. Na kama ambavyo ameshamwambia, yeye ni mtu poa, ila anataka hayo yote ayafanye kwa ajili yake, sio kwa ajili ya mapenzi yao, maana hampendi tena. Alijitahidi kuendelea kumpenda akashindwa. Alipomaliza kuongea vile, mimi alianza kuongea akifoka, akisema amejitoa kwa miaka 5 ndani ya mahusiano yale, hivyo hawezi kumwacha kirahisi namna hiyo. Alianza kumkumbusha ahadi za kumuoa. Jamaa akamweka wazi kwamba hata pete alinunua, ila akashindwa kumvalisha, maana kila alipojaribu kusahau ya nyuma, mapya alizidi kuibuka. Mimi alianza kuongea kwa hisia akisema hapo ndipo jamaa alipokosea, angelimvalisha pete ya uchumba mambo yote angetulia. Alianza kupiga magoti akimbembeleza, ila mshikaji ndo ameshaamua. Baada ya maongezi yale, Vincent alimwambia atakapojisikia kuondoka aondoke, yeye anaelekea jimu mara moja. Vincent akiwa jimu alikutana na rafiki yake Banki, akamwita pembeni na kuongea naye. Alianza kumuuliza kipi kinachoendelea kati yake na Zaron. Vincent alipomwambia kuwa ni rafiki yake, jamaa alianza kumshangaa na kumuuliza ikiwa amesahau kuwa anaumwa kifafa. Vincent alimweka wazi kwamba hana shida. Pia anashangaa rafiki yake ana akili finyu namna hiyo. Rafiki yake Baki hakukubaliana naye, akidai kwamba jamaa anajiingiza mtegoni na siku akimkuta asije akasema hakumshauri. Vincent alimuuliza rafiki yake kuwa amemaliza kuongea. Jamaa aliposema kuwa amemaliza, Vincent alimwaga na kurudi zake ndani. Walipomaliza mazoezi, Vincent alimleta Zaron kwao. Akiwa bado hajashuka gari walianza kupiga stori. Zaron akimshukuru sana mshikaji, akidai anajisikia amani na furaha akiwa naye. Vincent naye akakiri kuwa akiwa naye anajihisi mfalme fulani hivi. Walipomaliza kupanga kukutana tena, Zaron akataka kuondoka. Vincent alimshika mkono Zaron akageuka. Walitizamana na kujikuta wanamung'unya pipi. Muda kidogo waliachana. Vincent akakiri kuwa alitamani kufanya hivyo siku nyingi zilizopita. Zaron naye akakiri kwamba siku ile alikuwa amesubiria kwa shauku kubwa sana, kama vile Wakristo wanavyosubiria ujio wa Isa. Vincent alimkokota tena na kuanza kumung'unya pipi. Zoezi lilikuwa bado linaendelea, Sharon akashikwa na degedege. Vincent wala hata kupaniki sana. Alichokifanya alimpeleka hospitalini kwa mzee wake. Aliporudi nyumbani kwa ajili ya kujiandaa ili aende kazini, alikuta bado gari la Mimi liko pale. Akashtuka na kuuliza mlinzi. Mlinzi alimjuza kuwa toka aondoke, Mimi hajatoka hata nje. Vincent alipofika mlangoni, akakuta mlango umefungwa. Alijaribu kubisha kwa muda bila mafanikio. Ikabidi azunguke atumie mlango wa nyuma. Vincent alipofika ndani alimkuta Mimi akiwa amelala chini. Aisee alipomsogelea hakuamini alichokiona. Mimi alikuwa na jeraha kubwa alipojikata kisu huku akiwa ametokwa na damu nyingi sana. Walisaidiana na yule mlinzi kumwingiza ndani ya gari na kumwaisha hospitalini. Alimpigia simu Banki na kumpa taarifa. Jamaa ikabidi amfuate mara moja. Banki alipofika Vincent alianza kumsimulia ilivyokuwa. Rafiki yake alianza kumpa moyo kwamba hakuna kitu kitakachotokea. Jamaa akasema, wewe uelewi, nimekaa masaa mawili sijarudi nyumbani. Mtu ametokwa damu nyingi sana. Sina uhakika kwamba atapona na akifa kesi ni yangu. Wakiwa bado wanaongea, baba Zaron alitokea, akawapa taarifa kwamba amefariki. Da, aisee, jamaa alipagawa kinoma noma. Alishiwa nguvu na kukaa chini, rafiki yake akimtuliza. Akiwa bado anatapatapa, mmoja wa manesi alikuja akikimbia na kumwambia daktari kwamba amezinduka. Vincent aliposikia taarifa ile alifurahi sana na kuanza kumuuliza daktari. Daktari alimuomba kwanza mwache aende akahudumie mgonjwa. Vincent na rafiki yake walibaki wakiwa na furaha kubwa sana. Upande wa Zaron alipozinduka bila kumuona Vincent, alianza kuuliza yuko wapi. Baba akamwambia kila kitu kilichotokea. Aisee, Zaron alijisikia vibaya na kuomba kupelekwa nyumbani haraka iwezekanavyo.
Upande wa Vincent tunamwona akiwa chumbani alipolazwa Mimi. Alianza kuyakumbuka mambo yao ya nyuma, jinsi Mimi alivyomzawadia laptop alafu baadaye akaivunja yenyewe akimsingizia kuwa anaitumia kuongea na wanawake wengine. Alivyoipeleka kwa fundi na kurudi nayo pia kuja kuomba msamaha. Alikumbuka jamaa alivyokuwa akiugua huku Mimi akimuuguza na kumwombea. Alizidi kukumbuka bado akiwa anaishi maisha ya chini. Siku fulani Mimi akiwa anafua, jamaa akaja na taarifa njema kwamba amepata kazi. Alikumbuka kila kitu hadi walivyofurahi. Roho ilianza kumsuta, ila kila alipokumbuka vitimbi vya Mimi alijikuta akiishiwa nguvu na kushindwa afanye nini. Baada ya muda Vincent alienda kwa baba yake Zaron kuulizia hali yake. Mzee akamwambia kwamba binti yake ameshaondoka nyumbani. Jamaa aliposhtuka na kuuliza ilivyokuwa, babake akamtaka akae mbali na binti yake. Ameshagundua kwamba binti yake anampenda na anajua kwamba mshikaji ana mpenzi wake mwingine. Hivyo yale mazingira hayatakuwa mazuri kwa binti yake kutokana na hali aliyonayo pia. Vincent alijaribu kujitetea akidai kwamba anampenda sana Zaron. Mzee akawa hamuelewi. Wewe unasemaje unampenda binti yangu na una mpenzi mwingine? Vincent alibaki amesimama kama libobo, yaani alikosa hata cha kuongea. Zaron alipo nyumbani anajisikia vibaya sana. Nuru iliyokuwa imeangaza katika maisha yake na kumpa tumaini, ghafla imezima. Upande wa Mimi ameshazinduka, Vincent akiwa anamlisha. Siku hizi Vincent naye yupo njia panda, akiwa hata kazini mambo hayaendi. Anazidi kutafakari ni maamuzi gani sahihi achukue. Zaron naye hata matunda anashindwa kula. Yaani wanambembeleza ila anakataa. Vincent alishindwa kujikaza, akatoka ofisini moja kwa moja na kwao na Zaron. Zaron alianza kumuuliza amefuata nini. Vincent alimwambia kuwa amekuja kumuona na kumjulia hali. Baada ya Zaron kumjulisha kuwa anaendelea vizuri, alimtaka aondoke. Wewe ni mtu sahihi kwangu, na ikiwa kuna maisha mengine baada ya haya, natamani nipate nafasi ya kukutana na wewe tena ili niweze kukupenda ipasavyo. Vincent alipomaliza kumtamkia maneno haya, alimtakia maisha mema, akatoka na kuondoka zake. Vincent alipofika nyumbani alimkuta Mimi akiwa amejiandaa kumfanyia michezo aliyokuwa akiipenda, ila jamaa hakuonekana kushawishika. Alijitahidi kuforce tabasamu ili mradi Mimi afurahi, ila hakuweza kuendelea kubaki pale. Alitoka na kuelekea chumbani. Mimi akagundua kuwa mambo hayapo sawa. Usiku babake Zaron alimfuata, akaongea naye na kumpa moyo, akimwahidi kwamba ipo siku mwanaume wa kweli atakuja na akija hataondoka kamwe. Alimwambia maneno mazito sana ya kuwa ingelikuwa hata kutoa uhai wake kunaweza kusaidia hali yake kuwa vizuri, angekuwa tayari kutoa uhai wake. Kama kuna watu wa kuheshimiwa katika dunia hii, wazazi ni nambari moja. Tukiacha hayo mambo ya mama ni mama, baba ni nini, mimi naona hayo mambo ni ya utimu tu. Mzazi yoyote aliyesimama kama mzazi bora ni muhimu sana katika maisha ya watoto. Kuna hii siku Mimi alikuwa amelala, akajikuta kitandani peke yake. Alipotoka kwenda kuangalia jamaa atakuwa wapi, alimkuta akiwa amelala sebuleni. Alipomuuliza imekuwaje, jamaa akajibu kwamba ameona bora alale pale. Ujue bwana, kuna kipindi mtu anaweza kukupenda sana, ila kuna vitu ukimfanyia anaweza kujikuta hakupendi hata yeye bila kujua. Mimi alipotaka kuondoka, alisimama na kugeuka karudi nyuma. Alimfuata Vincent na kumwambia kwamba yupo huru kwenda kupendana na yule mwanamke anayempenda. Vincent aliposikia maneno yale alishtuka. Alipomuuliza anamaanisha nini, Mimi alikaa na kuanza kumkumbusha stori ya wazazi wake, akimwambia kila kitu kilivyotokea, jinsi gani yale yote anayopitia ni kutokana na malezi aliyopata kutoka kwa wazazi wake, jinsi gani baba yake alikuwa akimnyanyasa mama yake, alivyokuwa akimchiti. Alimwambia kuwa anajua kuhusu Zaron na anajua ugonjwa alionao, ila yeye anaamini kwamba ni mgonjwa kuliko Zaron. Alimweka wazi kwamba yupo tayari kwenda kutafuta mshauri nasaha, kujitahidi kujitengenezea mazingira mapya, ila hatafanya kwa ajili ya Vincent wala kwa ajili ya mapenzi, itabidi afanye kwa ajili yake mwenyewe. Kuna kipindi unakubali kuachana na mtu na sio kwamba umpendi, ila ni kutokana na kwamba unataka aende akafurahi huko unakokwenda. Kuna mtu alisema hivi, inauma sana pale unapokutana na mtu ambaye ana vigezo vingi sana unavyovitafuta katika mwenza, alafu kwa baadaye ukaja kugundua kwamba sio yeye aliyeumbwa kwa ajili yako. Unachotakiwa kufanya ni kumwacha aondoke. Na hiki ndio kitu ambacho kimemtokea dada yetu Mimi. Baada ya kuachiwa huru moja kwa moja, jamaa alimfuata mpenzi wake Zaron. Alipomwona alimnyanyua kwa shauku kubwa sana, akimjuza kwamba yupo huru na wanaweza kuendelea na safari yao ya mapenzi. Zaron akawa bado haelewi, akamuuliza unamaanisha nini? Vincent alimweka wazi kwamba Mimi amempa baraka zake zote. Aisee, Zaron hakuamini hadi kudiriki kusema kwamba Mimi ni mwanamke mzuri. Vincent alimwambia kuwa anampenda sana na ataendelea kumpenda. Alimchumu na kumnyanyua huku akiendelea kusherehekea. Baada ya siku Vincent alimfanyia surprise, akamleta huku akiwa amemwomba afumbe macho. Aliporuhusiwa kufumbua macho na kuanza kuangaza huku na kule, aisee hakuamini alichokiona. Zaron, nilianza kupata amani nilipokujua wewe. Karibu yako ndiyo sehemu pekee napovuna furaha. Umeniletea amani na furaha ambavyo sikuwahi kutegemea katika maisha haya.
Furaha ambayo hakuna mwanaume aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuisimulia. Umeniletea furaha kubwa sana. Hivyo naomba ukubali ujaze ubavu wangu. Vincent aliendelea kumtamkia maneno mazuri bibie, akimtaka kubali awe mke wake, akimwambia kwamba anampenda sana, huku Zalon naye akidai kwamba anampenda pia. Vincent anamwambia kuwa anataka kuishi naye maisha yake yote. Zalon alianza kumkumbusha kwamba anaumwa na kila wakati anakuwepo hospitalini. Vincent alimweka wazi kwamba ameshaamua tayari, yupo tayari kuongozana naye hospitalini kila wakati. Vincent alipiga magoti, akamvalisha pete Zalon kwa furaha kubwa sana, huku Zalon naye akiwa hadi anatetemeka, yaani amepata furaha kuamini kama hiki kitu kingekuja kutokea. Wito kwa wazazi, mnapolea watoto wenu, zingatia malezi ya watoto wenu, hasa pale mnapokwazana. Hakikisheni hayo mambo hayawezi kuwaathiri watoto wenu, maana watoto walio wengi siku hizi wanapitia magumu kutokana na vitendo vya wazazi wao. Na kumbuka, kwa wazazi wao ndo sehemu pekee waliotakiwa kuwa salama zaidi. Na huu ndo mwisho wa movie yetu hii. Ikiwa wewe ni mgeni hapa, nikukumbushe kusubscribe ili uendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile usisahau kulike, kucomment na kushare. Uliyekuwa unamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.